Naam, suala jingine ambalo litakuwa la mwisho kwa leo, kwa vile tumeshapitisha wakati na naomba radhi kwa vile tumeongeza wakati, lakini tutalijibu hili na litakuwa la mwisho biidhnillahi taala. Anasema muulizaji, nilifanya contract kwa mdomo na mfanyakazi mwaka 2008, mfanyakazi kutoka nje ya Omani, anijengee nyumba ya mbao. Tukakubaliana malipo, nikamlipa pesa yote, ikabaki asilimia 25 nimlipe baada ya miezi 6. Nilipofika miezi 6 nikampigia simu, simu yake imekatwa na sina njia nyingine ya kumtafuta. Kwa hiyo wanasema hakumpata kwa njia ya company na hawa watu wa njiani, na ni katika watu wa njiani wanaofanya kazi hapa Omani. Anasema sijui nimpate wapi na miaka mingi tena, hizi pesa ni haki yake, lakini nini nifanye nijisafishe na hili deni? Jawabu ya wenye ilmu katika hali kama hii wanasema kwamba ajaribu kumuulizia kwa hao wenziwe kama kuna ambaye anamjua au katika company ambayo alikuwa akifanya kazi. Akifanya juhudi za kumtafuta kila ambazo ana uwezo nazo hakuweza kumpata, basi katika hali kama hiyo akishakuwa amekata tamaa ya kumpata kabisa, inakuwa hiyo haki yake ni kama mali ambayo haijulikani mwenyewe, na hukumu ya mali ambayo mwenyewe hajulikani ni kupewa mafakiri Waislamu. Kwa hiyo anatakiwa aigawe kwa mafakiri Waislamu, ndiyo atakuwa ameshatokana na jukumu la hayo. Na baadhi ya wenye ilmu wanasema akitokea mwenyewe amshauri baina ya kukubali kwamba iwe ni sadaka imeshatolewa kwa ajili yake au amlipe na hii sadaka iwe ni ya huyo aliyeitoa. Lakini samahat mufti mkuu wa Omani Sheikh Ahmad bin Hamid Khalili hafidhahu Allah wa raah amesema kwamba kauli yenye nguvu ni kwamba yeye hawajibiki kufanya hivyo, ila akiamua mwenyewe kumshauri. Lakini kwa vile yeye ameshafanya wajibu wake na amefanya lilokuwa bora, amekusudia ihsani kwa huyo ambaye amemtolea hiyo sadaka, basi hapana neno juu yake na wala halazimiki kumlipa ikiwa atatokea baadaye, baada ya kuwa ameshafanya juhudi ya kumtafuta asimpate. Wallahu aalam. Kwa hivyo mpaka hapa tutamalizia kwa leo, mpaka wiki ijayo insha Allah. Subhanak Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam ala abdihi wa rasulihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.